Kwa Bongo 24, the house of all exclusive stories, mnaitwa Mr. Mama, and big shout out to wewe ambao unazidi kusubscribe, kulike na comment. Ndio hivyo hivyo ambavyo nazidi kudondoshia madini kila kukikucha, kila kukipambazuka. Niko mjengoni kwa my brother NIVA Super Mario. Ngoja tupige naye story mbili tatu kidogo, maana tambo kidogo pia tangu tukutane siku ile kwenye swala la Whozu na Wema. Leo pia nimekuja kumtembea pia madini mengine. Nakuaje my brother?
Eh bwana, poa, inakuwaje?
Safi, uko vizuri?
Yeah, mimi niko vizuri sana, shukuru Mungu. Sijui nyinyi watoto wangu.
Shavu linaongezeka kila nikikuona unabadilika.
Ah, of course lazima shavu liongezeke Mnyamwezi. Si unajua kwanza Mnyamwezi sasa hivi tayari yani niko single, yani mimi kama mimi niko single yani.
Upo single?
Yeah, mimi niko single Mnyamwezi.
Kwa hiyo shemeji yetu yupo.
Ah, hayupo. Hayupo. Sasa kwani ni unafiki babu?
Si ulifikia hapa kwenye mandoa sijui.
Eh, sawa sasa sikimeshawaka tayari babu. Niko single Mnyamwezi. Eh, mbona to watu wengi tu wanajua sasa hivi niko single Mnyamwezi. Kwa sasa hivi jimbo liko wazi kwa nitashindwa kutoka shavu mzee. Eh, yani maana yake kwamba juisi tena bye bye. Au sio?
Juisi hapa sichukui tena.
Yaani hauchukui tena juisi hapa. Hapa juisi bye bye. Kwa Mnyamwezi niko single lazima unione niko shavu na nini, mbona kama hivi niko huku niko huku niko huku niko huku niko huku niko huku ya Mnyamwezi. Sina maana kwamba najiuza sasa. Ah, sina maana kwamba najiuza. Eh, anarudi muda wote saa yoyote. Lakini kwa sasa hivi niko single. Acha nimtie adhabu kwanza kidogo.
Umeachika amekuacha.
Sasa hapo ndo tutajua wenyewe sisi mimi na yule kwamba nimeachika kama nimeachwa. Kwa hata kama nikiwa nimeachika inakuwa ni nzuri zaidi. Kama nikiwa nimeacha mimi inakuwa mbaya zaidi. Sababu tunaonekana sisi siku zote tunaonekana ndo waonevu, unajua zile. Eh, so ni sasa hivi kaanza kupata hela nini, kana mdharau mke wake lelelelele. Sasa kanunua kigari na nini, unajua zile. Ya, lakini ni heri yani ni heri nimeona nilimwage mwenyewe kuliko ni mtu mwingine aje alopoke lopoke kwenye kuongea vitu ambavyo havipo. Ya, ni kitu ambacho tumeshindwa kuelewana ndani basi. Kila mtu kaishi kivyake.
Sawa.
Yeah.
Bana, sasa mimi kilichonileta leo bwana, ndugu wako bwana Harmonize juzi hapa wakati anaendesha endesha gari yake akarekodi eneo ambalo kuna bango empty, yani yale maeneo ya kuweka mabango, ila hilo eneo halina bango.
Yeah.
Akasema siku nyingi hapa, yani siku kadhaa nyingi, kuna mtoto wa mtu atakaa hapa. Na huyo mtoto ambaye sisi tunamuhisi ni Hamisa, kwa sababu amekuwa akimtaja, lakini amekuwa akifanya mambo mengi. Akasema nije tupige story mabrother NIVA, kwa sababu Hamisa ni bongo movie yule. Bongo movie mwenzako, shemeji yenu Harmonize anakuja tena huyo, anataka aeke mtu bango.
Ah, sawa. Sasa si mapenzi yake bwana. Utamzuia mtu asiweke bango? Hayo ni mapenzi yake. Sasa mtu kama kaamua kuona huku kwenye Bongo Movie huku ndo kuna mapenzi sahihi, basi kama lile bango atakumweka Hamisa, kama atamweka mwingine, kama atamweka yoyote yule, hela za kwake bro. Hela za kwake. Unampangia mtu kutumia hela yake? Ehe. Kama kule alinunua Vogue basi huko anaweza kanunua Range, au kama kule alinunua Range huko anaweza kanunua Vogue, pia ni hela za kwake. Au sio bwana? Hela za kwake. Kwa hiyo usimuingilie mtu uhuru wake bwana. Aeke chochote pale, hata kama akilisema litoto la mtu litakuja kukaa pale, lolote lile wewe alileke tu. Yani yeye tuna mapenzi yake, lakini kofi la kujipiga mtu hataki kulia.
Okay.
Na kingine kwamba sasa na yeye anapitaje sehemu ambayo kapita baba yake? Unajua naye hamu anakuwa kama ana adabu muda mwingine na yeye, mimi nitachoka sasa kumtetea. Kwani Mondi si alipita pale? Na nani mwingine alipita pale? Majeye. Majeye naye sikapita pale. Ko amo anataka kwenda kukachungulia kale kanyama hapo anachungulia kaka zake uongo. Yaani wala anataka naye pia atesti kale ka utamu ambao kaka zake wali wameona wamekaacha uongo.
Si ndio?
Ah, sawa bwana, lakini da sio si itakuwa kama itakuwa ni adabu kweli. Lakini anyway maisha mjini ndivyo yalivyo, leo baby kesho shame.
Taratibu.
Leo shame kesho baby. Unaweza kushangaa bwana, shemeji wako poa. Kesho wewe ndo unatambulisha wewe shemeji yako. Yaani yule alikuwa kwako sasa ndo anakuwa tena ndo shemeji yako. Anyway, leo baby kesho shame. Leo shame kesho baby. Kawaida tu mjini hapa. Yaani hii nchi akitokea mmoja kama ndo ana virusi vya VVU na uhakika tasnia nzima hii itakufa.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani huyu katoka hapa anaingia hapa, huyu katoka hapa huyu anaingia hapa, huyu katoka hapa anaingia hapa. Yaani kitoka hapa huyu kaingia hapa, huyu hapa, huyu hapa. Yaani kama mmoja ni ile ndo ana kingwengwe. Ndio maana mimi wanawake wasanii naogopa sana. Wewe utakuja kusikia, yani huwezi kusikia na wala utakuja kusikia kwamba eti Niva si katoka na nani si na nani na nani.
Baba Niva bana, Niva mambo yako mbona yalikuwa live bwana, wasanii wenzako wa kike kibao.
Wasanii wenzangu wa kike, wao mbona wananitukana?
Yaani wasanii ni wenzako lakini wao ni wa kike.
So, mimi sijawahi kutembeaga na msanii yoyote yule wa kike ambao unaona hii middle class na high class na low class pia.
Niva.
Yeah, mimi sijai, mimi najiheshimu bro. Nafu nawaheshimu pia. Nani najiheshimu na kuwaheshimu pia. Kwa mimi napoona wao kwangu nawachukulia ni masista tu. Unaona naponiona mimi wajua si brother. Mimi napokaa mbele ya wasanii wa Bongo Movie wale wote, wale dada zangu wote wale wakae pale sehemu moja, mimi nimevaa nguo bro. Sasa ni mimi nimevaa nguo kabisa.
Wako juu yani.
Kuna wasanii wakiweka wa kike pale, alafu kuna baadhi ya wasanii wa kiume ukiwaweka pale. Yaani unatamani kusema bwana sasa hapa si bora tu sisi tuondoke, afu mzee uvue tu utembee, kwa sababu wote hawa tayari wanakujua na unawajua yani. Yaani kuna mtu mwingine ukikaa hivi unamwona mtu bwana Niva bwana pale. Alafu baadhi unaona kama vile wamekaa pamoja, ni kama vile tayari yani, yani kama vile tayari Mabeto na dada yangu Wema. Alafu ndo wamekaa, alafu wanamwangalia Mondi, wanamuonaje sasa? Wanadhani kwa kile kavaa au vipi? Naye Mondi anapokaa akiwaangalia wanaonaje? Amevaa au vipi? Kwa hiyo ndo ile hivi yani mbaya sana. Kwa hiyo mimi namshauri tu Amo, kama kweli ameelelewa katika misingi ya heshima, wengine wabaki tu kumtamani kama wanamtamani, au wengine tu wabaki kumuona kama kumuona. Yaani kwamba wapotezee na wampotezee.
Okay.
Yeah, lakini kama unaweza ukasema hivi, kumbe tayari watu siku nyingi walishaga funuana funuana kwenye mapotipoti huko. Kwa kawaida.
System za wasanii zinatuogopesha ujue.
Sishangae pia hata mama mtu hapa kesho kamkuta yuko na baga. Au kamkuta yuko na nani?
Akatakuwa shemeji yake.
Akatoka shemeji yake, au kuta labda yuko na Lukei huko, au kakuta sijui yuko na nani ambaye kawaida. Lakini mimi sinaga. Mimi hata mwanamke nikiachana naye siwezi kutembea hata na shoga yake. Sababu mimi na kile kinyaa kile kwamba bwana huyu ni shemeji yangu huyu. Tulikuwa tunaheshimiana vile. Anyway. Ndio mgeni kuta mtu anakulembulia mjicho kabisa, ni kwamba leo babu mimi niko tayari wewe tu, yani hapa mchawi mata. Kiwa unamkaushia tu unajifanya kama uone mzee, glass nene unaongeza na mawani ambao mbele pale kuna kitambaa cheusi kule mbele chekundu kama upo kwa mganga. Maisha yanaendelea.
Sasa napata funzo kwako hapa kwamba tuishi vizuri sana na wapenzi ambao walikuwa na washikaji zetu ili tujenge respect kesho na kesho kutwa usije ukaleta mtafaruku.
Yep. Yeah, kwa sababu mimi hamna kitu ambacho nakiheshimu sana kama pesa na mapenzi. Ili mimi na tusigombane, tuheshimiane kwenye pesa. Tumepiga dili mimi na wewe bwana, pesa hii hapa hii. Tunagawana, nachukua chako mimi nachukua changu, natembea. Nikikudhulumu moyo wako unaujua wewe mwenyewe. You never know. Unaweza kuja kufanya kitu ambacho mimi sitarajii kwamba utaweza kukifanya, au unaweza kikanitokea kitu afu nisijue nani kakifanya, kumbe ni wewe ndio umekifanya kisa nilikudhulumu pesa. Ndio alikadhalika kwenye mapenzi. Yaani kwamba wewe unaweza kuona nimemchukulia fulani bwana tata, kumbe yule mwenyewe ashatulia, anajua kabisa bwana yule pale amenichukulia mtu wangu, yani waipoa basi kanichukulia fresh fresh. Yule hujui moyo wa mtu ulivyo, alikuwa mwenyewe anampenda vipi au alikuwa na malengo na yeye. Ndio umekaa sehemu mtu tete bwana kaanguka. Bwana da yule fulani sasa alikuwa na fulani Kwa achana nafasi ndio akawa na fulani kwa fulani, kumbe hujui sasa alofanya tukio ni nani. Sio, umenielewa? Na hata mtu bwana vipi kaanguka bwana. Sasa wale walifanya dili na mshikaji bwana. Akamdhulumu mshikaji, akapiga moyo konde akaendelea kwa sababu zile akaanguka bwana. Sio umeangukia Mwanza huko mtu mwacha da. Umenielewa? Kisa tumechukua hela za watu. Watu wanapiga wanapuliza babu, watu wanapuliza kweli. Kwa hivi vitu hivi naogopa sana sababu si vijana sasa hivi kila mtu tena na risasi anafanyaje, mara huyu ana bastola, huyu mara akitembea kaeka kiunoni. You never know.
Sasa kuna story mbili nikawa najiuliza. In case ikitokea Harmonize akadate na Hamisa Mobetto. Wakati Hamisa Mobetto alishia kudate na Diamond Platnumz. Harmonize na Diamond Platnumz ni wasanii wa Bongo Flava na washawahi kuwa washikaji sana. Harmonize ametoka kuachana na Kajala. Wakati Kajala ni Bongo Movie na Hamisa Mobetto ni Bongo Movie. Nao hawa walishawahi kuwa washikaji na wapo katika tasnia moja. Vipi siku anakutana kwenye kazi moja?
Ndio hiyo hatari nimeizungumzia hapa nyuma kipindi unaniuliza maswali, nimeizungumzia kikubwa kitafsida.
Si umenielewa? Nimekwambia nimezungumzia hapa kitafsida. Yaani nimetoka kuizungumzia. Yaani swali unaniuliza nishatoka kulitoa jibu lake muda si mrefu. Si umenielewa eh? It means kwamba chukulia kuna show alafu Majay yule ni mzazi mwenzie. Alafu amo huko pale. Si umenielewa eh? Chukulia kuna show huyu huku ni mtu ambaye ni ex wake. Alafu katika show labda ndo anakuhitaji wewe. Hotelini mimi silali. Kama mimi nikilala hotelini mimi natafuta chaka la kwenda kulala. Hata chakula sitaki kushare. Unawakagana na ule upendo ambao unaoneshwa. Umenielewa eh? Chochote kinaweza kutokea babu, mapenzi mazoea. Si umeelewa? Yaani wewe mtoto mdogo unaanza tunakuona afu bado unataka kushare tena na wakubwa zako. Lakini ndio vitu ambavyo Amerika havipo.
Okay.
Sababu walishavi nini siku nyingi, sababu vishaletaga matatizo. Umeona kama vile Notorious na Tupac, sijui Tupac sijui akamwambia Notorious bwana nimefanya, lakini mwisho wa siku kilichotokea. Kwa hiyo hawa viumbe hawa ni wagombanisha wachochezi hawa. Sio, umeelewa? Wao wana enjoy tu kuchukulia bwana lakini hawajajua mioyo ya watu ina stress kiasi gani. Unaona kuja kusikia sasa fulani sasa hivi anaanza kula unga, au si fulani sasa hivi bwana ameweza kuwa malaya zaidi, ma fulani sasa amezidi kuwa nini nini, au fulani au mtu anataka kupitwa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo unaona mtu kiangalia nani kamchukulia mwenzie. Kwa hiyo mimi naona vitu vizuri tu kwamba ni kuheshimiana tu. Yaani kuheshimiana, lakini sasa ndio hivyo tena. Wanawake wako wengi jamani, nyinyi Tanzania na warembo nyinyi.
Sasa si ndo watumii njia zako kupita ndani ndani mule.
Yaani kuna warembo jamani, Tanzania kuna warembo mpaka upite kule kwenye sumu za watu washazimwaga zimetosheka kule.
Sumu za watu.
Sumu za watu washamwaga nyingi mle, lakini sasa bado mtu ataka kutumbukia hapo hapo, na kuna mimamba kibao, nini kibao, mikenge kibao, mijusi kafili kibao, hata kutumbukia tena hapo hapo. Na katuku kuna visungula tope kibao mwanangu, vitoto vizuri, kikipiga povu tu kakitia na malimao ndimu kakisafisha safisha pale tiki chiki chiki chiki, kipeka mjini kinakuwa super, anakuwa kwako peke yako, naye akasumbue watu. Sasa tunaingia hapo hapo tena kwa mameni. Tunauana.
Sasa umetaja vimamba mamba umenikumbusha, mbona kuna mamba mmoja ule mzee wa kuwatembezea kichapo wanyama yule bigi. Bure. Wanawaishi kote. Unaweza kupigana mamba.
Hapana, yule anatembeza kichapo. Yule anatembeza kichapo kweli kweli. Mimi wewe akitokea tu hapa, kitu ndo kainua sura tu, mimi sipo. Kama nule mto una bonde ule mto nikuta juu mlimani siku nyingi.
Kuna picha moja kapiga mamba afu baadaye yule mamba kaoa. Bana sasa tukitoka huko pia kuna tuzo zimerudi za Africa Entertainment Awards za USA. Congratulations to Tanzanian artists wengi wamehusishwa humo, lakini pia moja kati ya wasanii ambao walikosekana kwenye hizi tuzo nyingi ambazo zimetokea huko nyuma, hii amekuwa nominated ni Harmonize pia. Mara nyingi sana amekuwa aonekana kwenye tuzo, sasa hivi ameonekana. Maybe ni utofauti wa I'm Single Again, ngoma mpya ambayo ameweza kuitunga, au maybe kuna mambo ambayo kwenye industry alikuwa anaendelea kwake ambayo labda pengine Brother Niva washayasikiaga kwenye music, pengine kuna kukamatwa kamatwa huko kwenye tuzo anashindwa kuingia.
Kwa sababu yupo, nenda yupo pale. Na hilo swali la kwake. Hilo swali ni la kwake.
Sio kwa msanii wa Bongo Flava.
Hata kama ndio, lakini sasa mfumo ule wa kipindi kile na sasa hivi tofauti. Sasa hivi mzee, sisi tunafanya muziki unapeleka CD kwa DJ. Sasa hivi upeleke CD kwa DJ. Ukifika kwa DJ tayari DJ anazo za kwako zote.
Zingatia maokoto.
Wewe zingatia maokoto yako, tembea. Kwa hiyo ni vitu tofauti ujue. Kwa hiyo yeye mwenyewe yupo ama umfuate. Muulize swali hili la kwake kabisa, wala swala la mtu mwingine. Sasa yeye ndo atakuwa na jibu la kukujibu. Mimi huku ni movie, yeye ni music. Kwa hiyo vitu viwili tofauti.
Kwa masuala ya tuzo ya kwake ni chochote.
Mimi labda uniambie kuhusu Rukamba sasa hivi na studio alofungua hiyo mpya na mziki ambao anaufanya sasa hivi hapo mimi nitakujibu, nitakwambia wana studio iko wapi na nini, maduka yameongezeka mangapi, nitakujibu. Lakini kuhusu Hamo na mziki wake na mapenzi yake na kuangalia kwake mabango mengine mfate mwenyewe. Hapo ndio nitakayojibu, mengine mfate mwenyewe. Yeah.
Hivi Mwijaku na Baba Levo washikaji zako sana?
So washikaji zangu mimi nakwaje na ushikaji na watu wa Kigoma? Ah, na matatizo kweli rafiki yangu. Yaani mimi nina ushikaji na yaani ushikaji na watu wa Kigoma, mimi unatokaje sasa ushikaji na watu wa Kigoma? Yaani wale wenyewe ndio washikaji kwa sababu kule kwao Kigoma wao wote waha, wakishindwa biashara ya muziki, wakishindwa biashara kupiga piga mikelele, watatutembelea vyombo mitaani huko, watatuuzia vyombo, watakuwa wanapitia bukubuku zao.
Wanatuandika majina, basi ndio shughuli yao. Aha.
Watu wa nyumbani wale wakigombana na kwa ugomvi wa kifamilia.
Ule ugomvi wa kifamilia ule. Wote wanadhani Baba Levo na Mwijaku tutawapeleka Kisutu. Mna huko kwao wana maeneo yao wale, kwao tujiandae na michango tu. Wakiuana basi familia huko itatoa mchango, basi wote watajua na wenyewe huko kwao. Ugomvi wa kifamilia, yani mwendo kasi na ambulance zimegongana pale.
Waachie wenyewe.
Wenyewe zote ICU zile.
Shughuli kwao.
Wenyewe watajua na wenyewe, huyu kapeleka kunguni, huyu bwana dili umefeli kuposti, huyu bwana umeishia kati, huyu huko wenyewe watajua na wenyewe.